Tumeanza mwaka 2022 mwezi wa tatu. Kwa kweli tumekuwa tukijitahidi sana kufuata zile wanasema component, nyenzo muhimu za utekelezaji wa mradi wa elimu jumuishi, ambazo kwa kutaja tu chache ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na kufanya kumtambua mtoto mwenye ulemavu, lakini pia kumpima ili kujua mahitaji yake ili basi aweze kuhudhuria shule vizuri. Lakini pia mazingira ya shuleni tunahakikisha kwamba walimu wanapata mafunzo, na mpaka sasa hivi tumeshafundisha walimu kama 665 katika hizi wilaya tatu. Lakini pia mazingira ya shuleni tunahakikisha mazingira yanapunguza vikwazo, kwa maana mtoto yote aweze kupita bila kikwazo chochote. Lakini pia zaidi ya hiyo tunahakikisha watoto wanapata msaada kutoka kwa jamii, hasa wazazi wake. Kwa hiyo mradi tumewafanya wazazi hawa watoto wenye ulemavu waweze kuunda vikundi, kwa maana kwamba ili waweze kuendesha shughuli za kujiingizia kipato, ili kuweka kwamba kuwe na mwendelezo wa kuwasaidia watoto hata baada ya mradi kuisha. Mtoto ili ujue hitaji lake vizuri lazima umpime. Unavyompima ndio unajua kumbe mtoto huyu anahitaji kifaa saidizi. Kwa hiyo huwezi kumpa kifaa saidizi bila kumpima. Kwa hiyo hiyo ni lazima na katika mfumo wa elimu jumuishi hiyo imeelezwa kwamba mtoto lazima apimwe.
Kutokana na programu hii tumekuwa na mafanikio mbalimbali, kwa sababu ukizingatia programu yenyewe inaendana na sera zetu kama nchi, lakini pia na mikakati na miongozo yetu, ikiwemo mkakati wa taifa wa elimu jumuishi ambayo ni umeanza 2020 mpaka 2026. Mradi huu pia umekuwa na mafanikio sana kwa upande wetu, ikiwemo uanzishaji wa kituo cha upimaji wa watoto wenye ulemavu katika ngazi ya wilaya ambacho kinahudumia watu wengi hata nje ya wilaya na nje ya mkoa wetu. Lakini pia mafanikio mengine ni upimaji wa mahitaji ya kielimu ambao umefanyika kwa watoto zaidi ya 400, lakini wametoa bima za afya kwa watoto zaidi ya 150 na wamekuwa wakitoa vifaa saidizi ikiwemo wheelchair na miwani kwa watoto zaidi ya 13. Lakini mradi umekuwa pia ukifanya ujenzi wa miundombinu fikivu katika shule zetu za Mabuki, shule ya msingi Mabuki na shule ya msingi Mwaniko, na miundombinu ya choo pia kutusaidia katika shule hizo kwa majengo pale choo cha watoto wa kike na madarasa.
Wahusika wanapokuwa wakipima watoto hawa, walimu wataalamu na timu nzima ambayo imeundwa imesaidia sana kutambua kwamba huyu mtoto amebainika na nini na namna gani anatakiwa kusaidiwa. Lakini pia kuna watoto ambao wanaoletwa hapa, wengine wanapata changamoto pengine za kiafya, wanapewa pia rufaa kwenda hospitali ya wilaya na hatimaye kupata matibabu zaidi pale panapohitajika. Kwa kifupi tu, baada ya wazazi kutambua uwepo wa kituo hiki na uhamasishaji wa huu mradi umesaidia sana wazazi wengi kuleta, na hata leo wazazi wapo wanaendelea na zoezi hili la kuleta watoto kupimwa, na sio ndani ya wilaya tu, kuna watoto wengine wanaotoka nje ya wilaya hii. Tuna watoto wengi, wengine wanatoka kwenye mjini kule, wanatoka Mwanza mjini. Lakini pia pamoja na kwamba huu mradi unashughulikia kata tatu, wapo ambao wanakuja kutoka nje ya kata hii, ya kata hizi tatu. Sasa huu mradi umeleta manufaa sana kwa ajili ya kwanza kuwasaidia walimu kujua ni namna gani ya kuwatambua watoto wenye mahitaji maalum na kuwasaidia.
Kituo hiki kinatusaidia kwa ajili ya watoto walemavu. Wanatupa bima, watoto wanatibiwa bure. Tunawaleta hapa shuleni, wanasoma bure. Ndio maana kinatusaidia kituo hiki kwa hilo. Zamani wakati akikuwepo kituo hiki tulikuwa tunahangaika. Kwanza wapo watoto walemavu wa miguu ambao hawawezi kutembea umbali kutoka nyumbani kwenda shuleni. Lakini baada ya pale tukaletewa hapa kituo hapa shuleni, wanakaa hapa, wanakula, wanakunywa, Wanaoga, ndio maana tumeona ubora wa kituo hiki.
Hiki kituo kinatusaidia kama kusoma hapa. Kwa mfano, mtoto wangu anasumbuliwa na miguu, anashindwa hata kutembea kwenda mbali hata hapo. Kwa hiyo hiki kituo kinatusaidia sana kuleta watoto kusomea hapa hapa.